Kwanza kabisa, kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaweka jitihada kubwa sana kwamba tuende kidijitali. Kwa hiyo kama tunakwenda kidijitali, lazima tuangalie kuanzia watendaji wetu wa kata, na pia hii ni namna moja kupunguza gharama, lakini pia kutunza nyaraka za ofisi. Jinsi ambavyo tumeweza kutambua hili ni kwa sababu shirika la Jitamani linafanya kazi kwenye kata, Omuka Hub inafanya kazi kwenye kata. Kwa hiyo tunakuwa tunaona changamoto ambazo wanazipata za mawasiliano, lakini Omuka Hub ni NGO ambayo imeanzishwa mahususi kwa ajili ya ujumuishaji na maendeleo ya kidijitali. So, tumepambana kama Omuka Hub, tumeweza kupata printer tano brand new kama unapoziona. Hizi ni printer za kisasa kabisa. Una print, unaweza ukafanya copy, unaweza ukafanya scan, unaweza pia ukaprint kupitia wifi na unaweza pia ukaprint kupitia Bluetooth. Lakini vile vile tumepata na hizi laptop tano ambazo naamini laptop hizi, laptop pamoja na printer kama mnavyoona, hizi ni laptop nazo za kisasa kabisa, aina ya ThinkPad. Mwenyewe nimezitamani Lenovo na printer ya kisasa kabisa. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii printer na photocopy tunaipa kwenye ofisi ya kata, kwa hiyo inakuwa ni mali ya kata, lakini mtendaji wa kata anakuwa ndio custodian, na natarajia kwamba yeye pamoja na wataalamu wake wataweza kuzitumia. Kompyuta zetu siku hizi unaweza ukaweka username tofauti tofauti, na tunaye hapa mratibu wetu wa Omuka Hub Debi ambaye wanamfahamu, watashirikiana namna ambavyo wataweza kuratibu zoezi hili. Sasa kwa kuanzia, tunaanza na kata tano ambazo tumesema ni kata ya Kashai, kata ya Nshambya, kata ya Kahororo, kata ya Kibeta na kata ya Miembeni. Kwa kuanzia tumejaribu kugusa angalau kila kona, lakini kupitia ushirikiano na namna ambavyo na nyinyi mtatuambia matokeo chanya kutokana na hii, basi tutaweza na sisi kwenda kwa wadau na kuongea na wadau mbalimbali ili tuweze kupata fursa kwa ajili ya kumalizia hizi zilizobakia, lakini inshallah nazo tutazikamilisha. Kwa hiyo naomba tukabidhi.